Tukirejea hapa jijini Nairobi hii leo, jiji hili limeshuhudia upungufu wa magari na misongamano baada ya serikali kutangaza leo kuwa siku ya mapumziko. Wale waliojishughulisha na ambao wanajishughulisha na sekta ya usafiri walilalamikia ukosefu wa abiria huku barabara kuu zikisalia kufungwa. Mark Namaswa alikuwa jijini mapema leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Huku Wakenya wakiadhimisha sikukuu ya mapumziko inayotokana na ujio wa Papa Francis, tuliamua kuzama katikati mwa jiji la Nairobi ili kutathmini jinsi mambo yalivyo. Barabara ya Mondlen katikati mwa jiji la Nairobi. Maduka machache yako wazi. Mfanyabiashara huyu anatuelezea jinsi siku hii ya mapumziko ilivyo.
Inakaa kama public holiday, hakuna flow ya watu, kazi hakuna, hata iko chini kabisa. Secondly, pia mvua imenyesha. Hata kama ni mtu alikuwa anataka kuja pengine kununua kitu na hiyo mvua itamhold, hakuji.
Huyu naye huoka keki. Je, ana mtazamo upi kuhusu siku hii?
Kwake yule Baba Mtakatifu ni muhimu, kitu cha muhimu sana kwa nchi hii, kwa maana kuna ile baraka zile, I mean, when you talk of reconciliation, hiyo peace, hiyo yote ni positive. So sichukulii kwamba nimepoteza faida ama biashara iko chini, lakini naangalia ile ya muhimu zaidi, na naomba Wakenya pia tukae pamoja na chini ya Baba Mtakatifu atuombee.
I mean, so unaona huko ni far. So by the way, leo kuko poa. Ni baraka tu ya mvua, hakuna kitu ingine.
Wengine nao wakadai siku hii waliiotea.
Actually hata niliota jana usiku manze Ukambani kumenyesha mvua kubwa sana. Nikajua siku ya leo God alikuwa ameipanga.
Licha ya mvua kunyea, msisimko unazidi kupamba moto kote nchini, huku taifa likitazamia awamu ya tatu ya safari ya Papa Francis hapo kesho itakuwa ya kufana na ya baraka jinsi ilivyoanza. Mark Namaswa, KTN Leo, Nairobi.